Weekend, karibu kwenye News Basement siku ya leo, na sasa hivi tunahesabu tu masaa kufika kilele cha Malkia wa Nguvu, na nakwambia leo natamani kama ungeuona mjengo ulivyokuwa unapilika pilika huku na kule, mabalkia wakikimbia huku na kule kutufanyia mazingira yakae vizuri kwa ajili ya malkia, lakini malkia wengi wakiwa wanawahi kukimbilia saluni, wengine kukimbilia kwenye sehemu za kujaribisha nguo zao na vitu kama hivyo. So pilika pilika zilikuwa za kutosha sana kwa siku nzima. Sasa hivi tumebakiza tu masaa machache hapa asubuhi saa 2, nikwambie hata wewe unaalikwa. Karibu sana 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 sana. Tutakuwepo pale JNICC na tutakuwa na event kubwa kabisa ambapo tumeshaona wageni wengi kabisa wakisema kwamba watafika. Lakini pia leo bungeni nimemsikia Mama Tulia akiongea kwamba jamani, mnakaribishwa sana sana sana. Yani I'm too excited kwa ajili ya event. So kwa siku ya leo nikasema nisiwe na mambo mengi katika News Basement, lakini nikawa ninakumbuka kabisa kwamba waziri wetu aliongea machache kuhusu wanamjengo hapa na akawataja watu kutoka mjengoni ambao yeye anaona kama ni malkia wa nguvu. Ni wakina nani? Nataka nije nikuletee full story. Karibu, mimi naitwa Favi. Okay, welcome back. Na sasa hivi nimekwambia ninakuja kukuletea wale malkia wa nguvu ambao waziri mwenyewe wa Tanzania aliwaona na kuweza kupiga simu na kusema kabisa kwamba hawa ni malkia wa nguvu na wanastahili tuzo na taji ya malkia wa nguvu kutoka hapa mjengoni. So katika watu waliowataja siwezi kumsahau dada yangu Kija Yunus, alikuwa ni mmoja kati ya watu waliotajwa. Leo nimeshindwa kupiga naye story kwa sababu yeye yupo kule Dodoma na atakuwa njiani kwa ajili ya kuja huku sasa kwa ajili ya shamra shamra za kilele cha Malkia wa Nguvu. Lakini nikapata nafasi ya kupiga story na Gea Habib, mmoja kati ya watangazaji mahiri sana hapa kutoka kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. So natamani ukamsikilize yale ambayo amesema, lakini cha kwanza nimempa hongera kuhusiana na kile alichokisema waziri, lakini nikamuuliza amejisikiaje waziri kusema vile kumhusu yeye. Lakini kingine nikamuuliza kwamba nini ambacho kinamuinspire yeye kuweza kuwasaidia watu. Tunafahamu anasaidia jamii, anasaidia watoto wenye matatizo na shida, na yeye ndio kati ya mtu ambaye anavumbua vitu vingi sana ambavyo viko kwenye jamii ambavyo wakati mwingine tunakuwa hata hatuvifahamu. Kwa hiyo watu na serikali wanavifahamu kupitia yeye. Natamani ukamsikilize hapa, ana yapi ya kusema. Karibu dada Gea.
Asante, nashukuru. Kiukweli kauli ya waziri mkuu imenifanya nijisikie vizuri sana. Nimejisikia vizuri kwanza sikutegemea, kiukweli sikutegemea kama kumbe huwa anafuatilia ninachokifanya na ameona na amenipongeza. Kwa hiyo nimefurahi sana, siku nilijisikia vizuri sana kiukweli. Na kauli yake pia imenipa nguvu sana ya kuendelea kusonga mbele na kusaidia Watanzania na hasa wanawake ambao wanahitaji msaada. Na kauli yake imenitia nguvu baada ya kusema kwamba nafanya kazi ya serikali, naisaidia serikali kiukweli kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakuwa nazo akina mama na watoto kiujumla au jamii kiujumla. Kwa hiyo kiukweli kauli yake kwa ufupi yani nimefurahi.
Sawa, baada ya kumsikiliza Gea, mtu mwingine ambaye natamani ukamsikie hapa ni Madam Sheba kutoka hapa mjengoni. Mmoja kati ya wamama wa nguvu sana ambao wanafanya kazi kubwa sana. Ukiona mjengo unasimama hivi ulivyo, basi amini ninakwambia kwamba kuna nguvu yake kubwa sana katika kile anachokifanya kuweza kufanya mafanikio na kila kitu ambacho kinatokea hapa kuwa kama kilivyo. So na yeye nikapiga naye story mbili tatu na nikamuuliza kwanza amejisikiaje kusikia waziri akimtambua kama vile. Lakini pili, tunafahamu kuna wanawake wengi sana ambao wako huko mtaani na bila shaka wanapambana na ni malkia wa nguvu hasa, lakini hawajapata nafasi za kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha kuchukua tuzo hizi. So nikatamani azungumze, atuambie kwamba na wale ana lipi la kuwaambia na mikakati gani ambayo ipo ya mjengoni kuhusiana na malkia wa nguvu. Utamsikia hapa vyote hivyo akikwambia. Lakini zaidi sana nikamuuliza kama mjengo na yeye kama kiongozi anajisikiaje pale ambapo wale wanaopokea tuzo tunaona kabisa kwamba wakichukua tuzo tu za malkia wa nguvu basi ndio wanakuwa wakubwa, wanasikika, wanafahamika, yani inakuwa ni exposure kubwa sana kwao. Yeye anajisikiaje kuinua wanawake wengi ambao wanasifika na wanafanya vizuri baada tu ya kuchukua tuzo za Malkia wa Nguvu? Tumsikilize.
Yaani nilipata faraja kubwa sana kiukweli, sikutegemea. Unaweza kukuta kuna vitu vingine unafanya kwa unavichukulia ni jukumu, kumbe kwa sura kwa watu wengine inaonekana ni sura kubwa, unafanya kitu ambacho Kina impact kwenye society. Kwa hiyo nilifarijika sana, ilinipa nguvu ya kuendelea kupambana. Kwa sababu na kwa upande mwingine ilikuwa ni yani amenipa mtihani, kwa sababu ni lazima umaintain ili kuweza usimdisappoint. Yani once akisha kuweka hivyo na anaona umetenda mambo makubwa namna hiyo, ina maana ni lazima uweze kumaintain kufanya better ili kuweza asiende kusema yule nilimsifia yuko wapi sasa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni changamoto ya kunipa nguvu ya kuendelea kupambana. Malkia wa nguvu ambao wana deserve kuwa malkia wa nguvu kiukweli wako wengi sana. Yaani kuna watoto wa kike akina mama ambao wanafanya mambo mengi makubwa, lakini kwa sababu hawako exposed kuweza kuonekana, unakuta wanashindwa kuingia kwenye listi ya hao ambao wanapewa tuzo. Lakini mimi naomba niwaambie tuzo ni wao kuto kupata tuzo isiwavunje moyo kuendelea kupambana. Kuna mfumo ambao tunategemea kuanza kuufanya kuzunguka across the country. We hope tunaweza tukaanza mwaka huu, if not tutaanza mwaka kesho. Yaani iwe kwamba tuzo kwa kuna upeo mpana wa kuangalia vigezo na masharti na kutafuta hao watu mikoani. Kwa hiyo ni rahisi kwa wale ambao wako sehemu ambazo hawafikiwi waweze kuwa nominated na watu wa mikoani, and then tukusanye kwa pamoja na kuweza kupata wale ambao angalau hawafikiwi. Lakini kwa kiukweli nakubaliana na wewe, ni malkia wa nguvu ni wengi kupita maelezo na ni wengi ambao kweli hawajapewa tuzo. Sasa tatizo tuzo ni 10 tu, na kwa sababu wako wengi inakuwa ni ngumu kuweza kumpa kila mtu kwa wakati mmoja. Lakini nadhani ni changamoto ya sisi pia kuangalia kama ni tuangalie na uzuri wa malkia wa nguvu haturudii. Yaani once ukishapata ina maana tunatafuta wengine 10 mwaka unaofuata. Kwa hiyo tunaomba Mungu tuendelee, na nina uhakika tutafanikiwa kupanua wigo ili kuweza kupata wengine ambao hawajawahi kupata. Inatupa changamoto ya kuendelea kunyanyua wengine. Inatupa changamoto kwa sababu tunaona tunachokifanya kinaleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo kwa kuona wanafanikiwa na kuendelea, na ndio maana tunaendelea kupata nguvu ya kuendelea kufanya hizi tuzo, ya kwamba kila 10 wanaondoka more than 90% unajua wanafanikiwa. Kwa hiyo yani kiukweli kama sisi ni redio ya watu, tunafungulia watu dunia. Tukiona hivyo ina maana tumeishi kwa kile ambacho tunakifanyia kazi.
So hao ni malkia wa nguvu wa hapa mjengoni. Natamani kama ningeweza kupiga story na wengi, lakini leo pilika pilika zilikuwa nyingi sana sana sana. Nikwambie utakutana na wote hawa kesho utakapofika katika ukumbi pale JNICC pale Posta, na tutakuwa pale mapema kabisa kuanzia saa 2 asubuhi. Kisanga hapa ananiambia yeye kuanzia saa 12 basi atakuwepo kule, anadamkia kule, malkia wetu wa nguvu sana. So nikwambie unakaribishwa sana wewe, yani you are so invited. Usisubiri kadi, wewe ukifika pale sema tu mimi nataka niingie katika Malkia wa Nguvu na nimealikwa, na unaweza ukasema pia umealikwa katika News Basement kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutazama News Basement. Sisi ni mimi ni Malkia wako wa Nguvu ambaye nilikuwa hapa kuanzia mwanzo wa show, naitwa Favi, lakini shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera, lakini pia asante kwa kila mtu ambaye amekuwa mchango wa kufikisha au kunisaidia kuweza kuwapata watu wote ambao tumeongea nao na stori zote ambazo tumepiga. Shukrani sana kwa wote. Tukutane kesho pale katika Malkia wa Nguvu.